Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watu wameanza kuzungumzia jinsi ambavyo Harmonize anazidi kutupasha matumbo joto na In The Club. Hii ni project ambayo Harmonize alikuwa ameianza kitambo, akituonyesha kwamba anataka aje na kitu cha kiutofauti. Kweli tukafanikiwa kuona utofauti wa mengi ambayo yeye ameweza kuplani kwa hii 2021. Lakini In The Club Tour ni moja pia kati ya tour ambayo sisi tunaitazamia sasa kwa jicho la tatu, tuone atakayofanyika. Kwa mara ya kwanza kabisa show litaanza ama litafunguliwa jijini Mwanza. Itakuwa ni pale Elevate Club, ndiko ambako mambo yatakuwa yanaenda kutisha tarehe 29 Januari. Hapa tunazungumzia tu siku ya kesho, yani tunayo masaa tu sasa hivi. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakizungumza ni jinsi ambavyo atatisha In The Club Tour itakuwaje ya Konde Boy, atakuwa ametisha kwa sababu kwanza kabisa kiingilio ni 10,000 kwa mtu wa kawaida, VIP ni 20,000, lakini ukitaka kuwa very very important person unakuwa basi unajitolea shilingi 50,000 yako tu. Alafu kwa wale ambao wataweza kuwa VVIP watapata champagne moja, kutakuwa na soft drinks, water na snacks, unaona. Sasa ni vile tu ambavyo wewe unafanya kubook, alafu unapata tiketi yako, alafu unaenda kutisha na Harmonize siku ya kesho. Amesema kabisa kwamba kwanza yuko busy na tumeona kweli kwamba ametisha kinomanoma, yupo yeye pamoja na Zuleka, na ikionyesha kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo ameweza kuviplani vya kitofauti. By the way, watu wengi wanasubiri waendelee kuona utofauti katika yale mengi ambayo Harmonize basi yeye aliweza kutupromise. Sisi tumeweza kumuona jinsi gani ambavyo sasa hivi yuko na katoto kake, sio wanafurahi pamoja kwenda wote Mwanza, na ni ukweli kwamba anataka kwenda kuvibe na mtoto wake Zuleka, jinsi ambavyo anazidi kumiss, na ukiachilia mbali jinsi ambavyo amezungumza Diamond Platnumz juu ya Harmonize kuhusiana na vile ambavyo hakimdisi yeye ni fresh tu, wala hajali, kwa sababu anachotaka kufanya anataka afanye business, na anaamini kabisa kwamba kwenye mziki kila mtu ana karma yake na ana ile bless yake ambayo yeye unakuta amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana riski kwenye mziki. Kwa hiyo hawezi kumbania mtu wala hawezi kuchukia sana, lakini yeye anaelewa tu kwamba ukimzungumzia hivi basi unakuwa umeenda direct kwenye kuzungumza uhalisia na ni kitu ambacho una feel kweli, lakini pia kama ni unafiki yeye pia anaelewa. Sasa Konde Boy watu wengi wanaanza kutia maanani hiki ambacho anakifanya In The Club, maana watu walikuwa kama wameipokea kwa mwitikio mdogo, lakini sasa hivi kwa sababu yeye mwenyewe amechukulia serious na sisi pia basi tumechukulia serious the same ambavyo yeye ameweza kuchukulia, na sisi tunajaji tu itakuwaje, kipi kitakuwa cha hot, kwa sababu tumeona kwamba yeye anaanzisha In The Club Tour na ataanza kesho Mwanza, lakini pia Diamond Platnumz ataenda kukinukisha basi pale jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi, tunazungumzia tarehe 30, lakini pia 31 huyo huyo Konde Boy atakuwa tena Kahama. Sasa tunataka sisi tupime upepo utakuwaje, nani atatisha, atatisha wa Mwanza ama atatisha wa Dar es Salaam, ama lisho litakalotisha litakuwa la Kahama. By the way, watu wengi sana wanajudge vile ambavyo wao wanaona mwitikio mkubwa, maybe utakuwa zaidi A au zaidi B, lakini sisi tunasubiri tuone itakapofanyika show, basi tutaweza kujaji zaidi kwa jicho la tatu, na pia vile vile tutaona nani ambaye ameua, ni show ipi ambayo imeweza kujaza. Lakini tofauti ni kwamba tu Harmonize anatoa burudani in the club, lakini Diamond Platnumz yeye anatoa burudani kwenye uwanja mkubwa sana wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Atatisha pia na msanii mkubwa tu tunamzungumzia Davido na wengine wengi, lakini Harmonize hajaweza kutoa list ya wasanii, lakini sisi tunafahamu kabisa ya kwamba naye pia atakinukisha, bila kusahau Ibra Naisi atakuwa pia ni mmoja kati ya msanii ambaye atakuwa naye. Mimi nimeweza tu kutolea uchambuzi wa In The Club Tour, ambapo siku ya kesho basi Harmonize anaenda kutisha na Mwanza, alafu tarehe 31 itakuwa Kahama. Sisi tutajudge according to vile ambavyo tutaona itakavyokuwa. Show ndo kwanza linaanza, baki masaa machache sana tuone matokeo ya hiki ambacho nimetoka kukusogezea itakuwaje. In The Club Tour itakuwaje? Kwa mara ya kwanza kabisa itafanyika jijini Mwanza na itakuwa ni Elevate Club. Mambo yatakuwa hot pamoja na Tembo, wana Mwanza wataenda kuvibe kinamna hiyo hapo. Mimi ni entertainer wako Ania, na fanya kusubscribe na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.